Haleluya. Hey, daktari wa mioyo Yesu yupo. Kichwa cha somo andika moyo. Haleluya. Andika moyo, kichwa cha somo. Tutajifunza wiki hii ndani ya siku tatu hizi, Jumatano leo, Ijumaa na Jumapili, kama Mungu atatupa neema tena. Haleluya.
Amen.
Andika somo moyo. Haleluya.
Amen.
Moyo. Tupate na operation wa moyo. Ambapo mwenzio operation ya moyo.
Operation ya moyo.
Yaani moyo ndio kila kitu kwenye maisha yetu. Jamani, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Moyo, kitabu kile cha Mithali sura ya 23 mstari wa 26. Unaweza ukanisomea uliyepata?
Mithali 23
Mstari wa 26, sura ya 23 mstari wa 26.
Maneno ya Mungu yanasema,
Maneno ya Mungu yanasema, mwanangu, Hapo hapo tu natulia.
mwanangu, nipe moyo wako.
Mwanangu, nipe moyo wako. Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema katika kitabu cha Mithali ile sura ya 23 mstari wa 26. Maandiko yanasema hivi, mwanangu, nipe moyo wako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Imejifunga. Jamani, amina. Hatuendelee tena, ni hapo hapo. Mwanangu, nipe moyo wako, ni maneno ya Mungu. Haya, Mungu anasema kupitia kinywa cha Suleiman. Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Mithali tunasema ni kitabu cha hekima za Suleiman. Hekima ni nani? Hekima ni Yesu. Jamani, haleluya.
Amen.
Hekima ni nani? Hekima ni Yesu. Kwa hiyo kitabu cha Suleiman kinafunua hekima za Mungu, kinamfunua Yesu. Haleluya.
Amen.
Namna Yesu alivyo na hekima. Sasa Mithali kupitia kinywa cha Suleiman, Yesu anasema kupitia kinywa cha Suleiman, mwanangu nipe moyo wako. Nasema hiki kama haijakaa vizuri. Haleluya.
Amen.
Sasa kwa nini Yesu adai moyo? Jamani, haleluya. Kwa nini Mungu autake moyo wako? Au kwa nini moyo wako una thamani sana? Sikiliza, maisha haya watu wawili wanang'ang'ania moyo wako. Shetani anang'ang'ania moyo wako na Mungu anang'ang'ania moyo wako. Mungu aling'ang'ania moyo wako akakuokoa, hata leo umeokoka. Jamani, haleluya. Alichotafuta ni nini? Ni moyo wako. Kwa nini moyo? Tunasema moyo ni kama ikulu ya maisha ya mwanadamu. Haleluya. Moyo ni kama ikulu ya maisha yote ya mwanadamu. Yaani moyo ni kama ikulu ya maisha yote ya mwanadamu. Na kama ni ikulu ya maisha ya mwanadamu, maamuzi yote ama maisha yote ya mwanadamu yanatoka moyoni. Haleluya. Na ndio maana Biblia inasema vile mtu ajionavyo nafsini mwake, sio nafsini, ni kwenye moyo. Haleluya.
Amen.
Vile anavyojitazama ndani ya moyo wake ndivyo maisha yake yanapokuwa. Haleluya. Moyo ni ikulu, na kama ni ikulu, ni ikulu inayotoa maamuzi ya kila namna ambayo mwanadamu anaishi nayo. Jamani, haleluya.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunaposema moyo, tunasema moyo ni makao makuu ya maisha ya mwanadamu. Moyo ni makao makuu ya maisha ya mwanadamu. Maisha katika maeneo mbalimbali, ikulu yake katika maisha yako yako ndani ya moyo wako. Jamani, haleluya.
Amen.
Huko kwenye ikulu ndiko kunako chakatwa mambo. Jamani, haleluya.
Amen.
Huko kwenye ikulu ndiko kunako zaa mambo. Huko kwenye ikulu ndiko Mungu huwa anakaa na ufalme wake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza, ufalme wa Mungu unapokuja kwa mwanadamu hauingii kwenye akili, hauingii kwenye ufahamu, hauingii kwenye mwili, unaingia moyoni.
Amen.
Na ukiingia moyoni, huo ufalme unaanza kuoperate maisha yako yote ya hapa duniani.
Kwa sababu amekaa mfalme wa wafalme Yesu kwenye moyo wako. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Yesu anasema, mwanangu, nipe moyo wako. Kwa nini umpe moyo? Au kwa nini Mungu anataka umpe moyo? Anataka umpe moyo ili awe na nafasi ya kufanya anavyotaka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza, Mungu akitoka kwenye moyo wako, inamaanisha kuna ufalme mwingine unaingia.
Ndiyo.
Na huo ufalme mwingine unapoingia, basi Mungu hawezi kuoperate mambo.
Ndiyo.
Jamani, haleluya. Kwa maana Biblia inasema mtu mmoja hawezi kutumikia mabwana wawili.
Amen. Yes.
Kwa nini? Mfalme ni mmoja, naye ni Yesu.
Ndiyo.
Yesu anadai, anasema, mwanangu, nipe moyo wako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. I say, moyo una siri kubwa. Jamani, amina.
Amen.
Moyo una siri kubwa. Moyo una siri kubwa. Hivi tulivyo ni maamuzi yaliyotoka ndani ya moyo. Maisha yako hayo ambayo unaishi ni maamuzi kutoka ndani ya moyo. Hata magonjwa ulionayo ni maamuzi kutoka ndani ya moyo. Haleluya. Haleluya. Hata maisha tunayoishi ni maamuzi kutoka ndani ya moyo. Sasa kwa nini Yesu atake tumpe moyo? Kuna mambo Yesu anatamani afanye, anatamani ayaachilie, anatamani atupe, lakini akitazama mioyo iko mbali.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Unafikiri kwa nini nasema watu hao wananipenda kwa midomo, mioyo yao iko mbali?
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Hawanipendi kwa moyo wote. Jamani, haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu hao wananipenda kwa maneno ya mdomo, lakini mioyo yao iko mbali. Jamani, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbe tunaweza tukawa kwa Mungu, tunaweza tukawa tunamwabudu Mungu, tunaweza tukawa tunamsifu Mungu, lakini mioyo yetu iko mbali na mfalme tunayetakiwa kumsifu. Na ndio maana Bwana anasema, mwanangu, nipe moyo. Kwa nini umpe moyo? Kwa sababu ni makao makuu ya maisha ya mwanadamu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hujawahi mtu anasema huyu mtu ameharibika moyo? Haleluya.
Amen.
Hujawahi sikia kauli huyu mtu ameharibika? Kuharibika kwake sio kama ameharibika tu hivi tu, ni moyo umeharibika. Jamani, haleluya. Kwa hiyo moyo ni makao makuu ya maisha ya mwanadamu. Moyo ni maisha yote ya mwanadamu, yani uhai. Maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali, mwanangu, linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko zinatoka chemchemi za nini?
Ndiyo.
Za uhai, za uzima.
Zaidi.
Uzima sio wa duniani, ni uzima wa milele. Kwa hiyo moyo ni makao makuu ya maisha ya mwanadamu ya umilele.
Amen.
Jamani, haleluya. Kwa hiyo Yesu anaposema mwanangu, nipe moyo wako, anataka uje uishi naye pia milele. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo moyo ni maisha yote ya mwanadamu, yaani uhai. Samueli wa kwanza nisomee sura ya 16 mstari wa 7. Mwingine alisomee Mithali 4:23
Samueli wa kwanza sura ya 16.
mstari wa 7.
Maneno ya Mungu anasema, lakini Bwana akamwambia Samueli,
Ndiyo. Lakini Bwana akamwambia Samueli. Hapo Samueli ametumwa. Jamani, haleluya, endelea.
Amen. Usimtazame uso wake
Usimtazame uso wake
wala urefu wa kimo chake,
wala urefu wa kimo chake,
kwa maana mimi nimemkataa.
kwa maana mimi nimemkataa.
Bwana haangalii kama binadamu
Bwana atazami kama tunavyotazama, angaliavyo.
aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje,
Maana wanadamu tunatazamaga sura za nje,
bali Bwana huutazama moyo.
bali Bwana hutazama moyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bali Bwana hutazama moyo.
Amen.
Na hata tunapoendelea na maombi hapa kanisani, Mungu anapotaka kukujibu aangalii sura. Jamani, haleluya.
Amen.
Aangalii muonekano wako, aangalii wasifa wako. Anachoangalia Bwana ni moyo wako, upo sawa na yeye, umemkabidhi yeye kwenye maombi.
Jamani, haleluya. Kama hujamkabidhi utakuwa unapiga kelele tu. Haleluya.
Amen.
Lakini unapomwomba, na Biblia inasema mahali pengine, mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote wote, mimi Bwana nitaonekana, mimi Bwana nitajibu kwa lugha nyingine, mimi Bwana nitakupa, mimi Bwana nitaachilia unayoyataka.
Amen. Yes.
Nini? Bwana haangalii maneno yako, Bwana anatazama maneno yanatoka wapi. Haleluya.
Amen.
Samueli ametumwa, jamani, haleluya, ametumwa kwenda kuchagua mfalme.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alipoenda akaanza kuwachagua watu yeye kwa akili, jamani, haleluya.
Amen.
Lakini maandiko yanasema nani? Maandiko yanasema pale nani, Mungu akasema, jamani, haleluya, kwamba mimi Samueli sitazami nini?
Ndio.
Sitazami sura, haleluya, wala muonekano, mimi natazama mioyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu ambaye moyo wake amemkabidhi Bwana, jamani, haleluya.
Amen.
Wale aliokuwa anawachagua Daudi kwa nani? Sauli kwa nani? Samueli kwa wakati huo walikuwa ni watu ambao waliokabidhi moyo kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Lakini waliokabidhi moyo kwa Bwana alikuwepo Daudi. Haleluya.
Amen.
Bwana akajua kabisa yuko mcha Mungu hapa ambaye ni Daudi. Haleluya.
Amen.
Na kwa sababu ni Daudi, huyu ndiye mimi natazama moyo, kwa sababu moyo wake ni msafi. Haleluya.
Amen.
Moyo wake unanicha mimi, moyo wake unanitafuta, moyo wake unanitaka, moyo wake hauna mawaa, moyo wake umenikubali sana sawa sawa, moyo wake amenipa kama ambavyo anasema ya kwamba mwanangu nipe moyo. Kwa hiyo Daudi alimpa moyo Bwana, na kwa sababu alimpa moyo Bwana, Bwana alimtazama Daudi hata kama alikuwa haonekani kwa macho ya wanadamu.
Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Leo Bwana atazame moyo wako, akute moyo wako hauna kitu kingine ambacho kimekaa ndani yako, bali ndani yako amekaa Yesu mwenyewe.
Amen. Ndio.
Au moyo wako unaacha na Yesu, au moyo wako unamtamani Yesu, au moyo wako unamtaka Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nataka nikwambie, kama kuna kitu ambacho unatakiwa kila siku unapigana nacho kwenye maisha yako ni moyo. Haleluya. Unafikiri shetani anapataga vitu wapi?
Moyoni.
Unafikiri shetani anapataga vitu wapi?
Moyoni.
Unafikiri shetani anapataga vitu wapi?
Moyoni.
Moyoni. Hata mapepo yanataka moyoni, majini yanataka moyoni. Jamani, haleluya.
Amen.
Tunaposema moyo tunasema roho. Haleluya.
Amen.
Roho ya binadamu. Tunaposema roho tunasema utu wa wanadamu. Kwa hiyo shetani akipata nafasi kwenye maisha yako, akatawala utu wako, akatawala roho yako, hautakuja kupokea mambo kutoka kwa Bwana, maana ikulu yako viko vitu vimetawala. Kuna vitakataka vimekaa ndani yako, na kama vimekaa ndani yako, Mungu ananyimwa nafasi, na kama ananyimwa nafasi, Mungu hawezi kukutendea kamwe. Lakini ukampa Mungu nafasi ndani ya moyo wako, aisee, mfalme wa wafalme anaporuhusiwa kwenye mioyo ya watu, unakuta watu magonjwa yanaondoka yenyewe. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mimi huwa najiuliza, sikiliza, hivi mtu ambaye tunasema moyo wa mwanadamu ni ikulu ya nani? Ikulu ndio ikulu ya mwanadamu ya maisha yake. Na kama ni ikulu, basi mwanadamu anapompokea Yesu, Yesu anakuja anakaa wapi? Moyoni. Haleluya. Yesu ni ufalme. Jamani, haleluya. Yesu ni nini? Ni ufalme. Sasa kama Yesu ni ufalme unakaa ndani yako, unaokuja kuingia ndani yako, umekaa ndani yako, huo ufalme wa Mungu. Hivi pepo gani linaweza likakaa ndani yako? Eh? Hivi kuna tatizo gani linaweza likakaa ndani ambapo kuna ufalme? Haleluya.
Amen.
Magonjwa yatakaje mahali ambapo pana mfalme? Hivi Yesu amewahi umwa? Hajawahi umwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hivi Yesu amewahi kabwa? Hajawahi kabwa. Hivi Yesu amewahi teseka? Aliteseka kwa sababu yetu. Haleluya.
Amen.
Sisi aliteseka ili sisi tuwe huru. Jamani, haleluya.
Amen.
Sasa unashangaa mtu yuko kwa Mungu, lakini bado ana ufalme wa giza. Unajua kabisa wazi kwamba huyu ndani ya moyo wake hajamruhusu Yesu, hajampa moyo Yesu, ila kinywa chake kilimtafuta Yesu, ila moyo wake haujamtaka Yesu kisawasawa.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Moyo tunasema ni kama roho ya mwanadamu. Moyo ni roho ya binadamu, roho ya mwanadamu. Moyo, jamani, haleluya, ni moyo wa mwanadamu, ni roho ya mwanadamu.
Amen.
Kitabu cha Zaburi ya 51 mstari wa 10 mpaka wa 17. Somea haraka mwingine Ezekieli 36 mstari wa 26
Zaburi 51 mstari wa 10.
mpaka 17.
Ee Mungu, uniumbie moyo safi,
Ee Mungu, uniumbie moyo safi,
uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
uifanye upya roho iliyotulia ndani yako.
Usinitenge na uso wako,
Usinitenge na uso wako,
wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee.
wala roho yako mtakatifu usiniondolee.
Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi.
Unirudishie furaha ya wokovu, unitegemeze kwa roho ya wepesi.
Nitawafundisha wakosaji njia zako.
Hapo hapo Ezekieli sura ya 36 mstari wa 26 mpaka 27.
Ezekieli 36 mstari wa 27.
26 mpaka 27.
Maneno ya Mungu yanasema,
Maneno ya Mungu yanasema,
nami nitawapa ninyi moyo mpya,
nami nitawapa ninyi moyo mpya,
nami nitatia roho mpya ndani yenu,
nami nitatia roho mpya ndani yenu,
nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu,
nami nitatoa moyo wa jiwe uliopo ndani mwenu,
nami nitawapa moyo wa nyama.
nami nitawapa moyo wa nyama. Kumbe kuna mioyo ya jiwe. Haleluya.
Amen.
Kumbe kuna mioyo ya nini?
Ya jiwe.
Sasa unafikiri mioyo ya jiwe nani analeta?
Shetani.
Shetani. Shetani akileta moyo wa jiwe kwenye maisha yako, utakuwa ni mtu ambaye hutakuja kuziona nguvu za Mungu. Haleluya.
Amen.
Wala hautapokea mambo kwa Mungu. Nini? Moyo wa jiwe. Haleluya.
Amen.
Moyo wa nini?
Wa jiwe.
Kwa hiyo hata Mungu kukubariki hawezi. Hata Mungu kukuponya hawezi, kwa sababu ndani yako akiangaa kutana na limoyo la jiwe. Mwambie Bwana jioni ya leo, nipe moyo wa nyama.
Bwana.
Haleluya.
Amen.
Mwambie Bwana akupe moyo safi.
Amen.
Mwambie Bwana nipe moyo safi.
Bwana nipe moyo.
Sasa moyo uhifadhi nini? Moyo uhifadhi nini? Moyo uhifadhi nini? Moyo uhifadhi nini? Jamani, haleluya.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Moyo uhifadhi siri mbaya na siri nzuri. Haleluya.
Amen.
Moyo wa mwanadamu uhifadhi siri mbaya na siri nzuri. Jamani, haleluya.
Amen.
Sasa siri nzuri zinatoka kwa nani? Siri nzuri zinatoka kwa Mungu. Siri mbaya zinatoka kwa shetani. Sasa nataka tutazame siri mbaya. Haleluya.
Amen.
Siri nini?
Bye.
Mbaya. Tuanze kuziangalia hizo siri mbaya. Tuanze kuziangalia hizo siri mbaya. Sasa andika siri mbaya ndani ya moyo. Siri mbaya ndani ya moyo. Siri mbaya ndani ya moyo. Na mfalme wa hizo siri ni shetani. Haleluya.
Amen.
Mfalme wa hizo siri mbaya ni shetani. Jamani, amina.
Amen.
Namba moja, chuki dhidi ya mtu. Chuki dhidi ya mtu. Chuki dhidi ya mtu. Kitabu kile cha Warumi. Kitabu kile cha Warumi, cha Walawi, samahani, Walawi 19:17. 19:17. Nisomee. Sikiliza. Mambo ya Walawi 19 19 17.
Maneno ya Mungu anasema,
Maneno ya Mungu yanasema,
usimchukie ndugu yako moyoni mwako.
usimchukie ndugu yako moyoni mwako. Sikiliza, maneno moyo kwenye Biblia yametamkwa mara 803.
Amen.
Kwa kumaanisha kama moyo wa mwanadamu una umuhimu. Biblia inasema usimchukie ndugu yako. Kwa nini? Kwa moyo wako. Chuki haitoki kwenye kinywa, wala chuki haitoki usoni, chuki inatoka moyoni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kama chuki imekaa moyoni mwako, inamaanisha moyo wako umeshaharibiwa. Haleluya.
Amen.
Usimchukie ndugu yako, rafiki yako, Jirani yako kwenye moyo wako. Haleluya. Kwa maana nyingine inasema usimbebe mtu moyoni, beba Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usibebe aliyekuuzi, beba Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa sikiliza, ikulu yako imetawaliwa na nini? Ikulu yako imetawaliwa na nini? Ambao ndio moyo wako. Je, umetawaliwa na kuchukia watu, kumchukia rafiki yako, kumchukia jirani yako, kumchukia mume wako, kumchukia mke wako, kuchukia watoto wako? Moyo wako umebeba nini? Haleluya.
Amen.
Sasa kama chuki inatoka kwa shetani, kama chuki inatoka kwa mapepo, shetani kupitia mapepo, majini. Kwa yaani sikiliza, chuki ni roho. Haleluya.
Amen.
Chuki ni nini? Ni roho.
Ni roho
Na roho ya chuki inatoka kwa nani? Ukijifunza Biblia inasema roho mbaya kutoka kwa nani? Kwa Mungu.
Bwana.
Ilimvaa nani? Ilimvaa Sauli.
Sauli.
Sauli akaanza kumchukia nani? Daudi. Kwa ni roho mbaya. Kwa lugha nyingine ni roho chafu. Sasa roho chafu zinatoka kwa shetani mara nyingi. Zinatoka kwa shetani, sio kwa Mungu. Zinatoka kwa shetani. Jamani, amina.
Amen.
Sasa kama unajikuta unamchukia mtu, jua kabisa wewe ndani ya moyo wako umemruhusu sadevo shetani akutese. Jamani, haleluya.
Amen.
Sasa kwa nini umruhusu shetani akae ndani yako? Sasa kama shetani anakaa ndani yako, hivi unafikiri Mungu anaweza akakupa mama? Hivi unafikiri Mungu atakuponya? Unasikiliza maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema hivi. Wasameheni wanaowauzi. Jamani, haleluya. Waombeeni. Jamani, haleluya.
Amen.
Kwa nini Mungu anataka uwe unasema uwapende wanaokuuzi, waombee wanaofanya nini? Wanaokukera hao wanaokukera. Kwa nini Mungu anasema hivi? Mungu anachotafuta kwako, anatafuta moyo safi. Maana haleluya. Anataka uwe ni mtu wa kuachilia kwamba shetani asipate nafasi ndani ya moyo wako. Maana ukishaweka chuki ndani, inamaanisha Mungu umemtoa. Haleluya.
Amen.
Umemweka nani? Mheshimiwa roho ya chuki ndani yako. Ameweka kigoda chake. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ndio maana unakuta hata ukiingia kwenye maombi wewe unashindwa kububujika, unashindwa kuomba. Kwa sababu gani unashindwa? Ndani yako imejaa chuki. Haleluya.
Amen.
Mwanangu, usimchukie ndugu yako kwa moyo wako, ndani ya moyo wako. Usimchukie mtu kutoka ndani ya moyo wako. Haleluya.
Amen.
Kama unajua kabisa kuna mtu ambaye amekukera, anakukera, wewe samehe. Haleluya.
Amen.
Ili uwe na moyo safi, moyo wako umpe Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza, kuna wengine mioyo yao wamewapa watu. Jamani, haleluya.
Amen.
Wamewapa watu. Na ndio maana watu wakiwauzi wanawachukia jumla jumla.
Ndio.
Jamani, haleluya. Na sababu wanawachukia jumla jumla, ndio maana unakuta matatizo kwa watu huwa hayaishi.
Amen.
Kwa sababu mioyo yao imejaa chuki. Amina.
Amen.
Chuki. Mungu anasema nipe moyo wako. Haleluya.
Amen.
Anasema nipe moyo wako, na anasema ya kwamba usimchukie ndugu yako kwa moyo wako. Haleluya. Kwa sentensi nyingine, ndani ya moyo wako mwanangu usihifadhi chuki.
Amen. Ndio.
Ndani ya moyo wako ondoa chuki. Ndani ya moyo wako isitawale chuki. Ikitawala chuki mwanangu, utaonewa, utateseka, utahangaika, utalia na kulia, lakini baba yako wa mbinguni atakuwa mbali na wewe. Kwa anasema mwanangu, usiwachukie ndugu zako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo la pili, kuinuka zaidi. Amina.
Amen.
Kuinuka zaidi. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:14. Kuinuka zaidi.
Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 12.
14.
14, maneno ambayo yanasema,
Sikiliza.
basi hapo moyo wako usiinuke
Basi hapo moyo wako usiinuke kumsahau Bwana Mungu wako
kumsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri,
aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
katika nyumba ya utumwa.
Sikiliza. Mungu anapokuinua labda katika stage fulani, usiinuke. Bwana haleluya.
Amen.
Unapoinuka zaidi kumsahau Mungu, Mungu anaondoka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kama Mungu anaondoka, basi ujue kabisa wewe utakuwa umeruhusu mabaya kwenye maisha yako. Sio Mungu, wewe ndio umeruhusu. Jamani, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anapokuinua kiwango fulani kwenda kiwango fulani, kinachotakiwa hapo wewe ni kushuka. Haleluya.
Amen.
Ni kushuka na kuweka moyo wako mbele za Bwana.
Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Na kukabidhi mbele za Bwana. Kumbe kuinuka kiwango ambacho tunamsahau Mungu pia ni makosa. Jamani, haleluya.
Amen.
Tunamruhusu shetani, ni roho ya shetani. Sikiliza, shetani alipoinuka zaidi, alipoinuliwa na Mungu, nini alisema? Nitapanda mpaka wapi?
Mbinguni
Mbinguni. Nikafanana na nani?
naye Mungu.
Nikafanana naye Mungu. Jamani, haleluya.
Amen.
Kilichotokea hapo ni nini?
Anguka.
Si alipigwa.
Ndiyo.
Jamani, haleluya. Si alipigwa.
Amen. Amen.
Kuna sisi katika maisha haya tunapoinuka kiwango cha kumsahau Mungu, Mungu huwa anaondoka. Mungu akishaondoka, tunaanza kutembea kwenye baraka ambazo sio za Mungu. Jamani, haleluya. Na kama sio za Mungu, basi ujue mateso na kilio kinakuja mbele.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo la tatu, maneno yasiyofaa. Maneno yasiyofaa. Kumbukumbu la Torati 15 mstari wa 9.
Kumbukumbu la Torati sura ya 15 mstari wa 19.
Ndiyo. Sikiliza.
Maneno ya Mungu anasema,
Maneno ya Mungu anasema,
wazaliwa wa kwanza waume wote.
Kumbukumbu la Torati 15 9.
15.
9.
Maneno ya Mungu anasema,
Ndiyo.
jitunze, msiwe na neno lisilofaa mioyoni mwenu.
Jitunze, usiwe na neno lisilofaa moyoni mwako. Jamani, haleluya.
Amen.
Haleluya. Nini? Moyo unatakiwa ulindwe. Jamani, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama kuna vitu vya kujiwekea defense kwenye maisha yako ni moyo.
Amen.
Unapoona kabisa kuna amekuja hapo sasa. Amekuja yeye kasi. Unajua tunajianaga kasi. Haleluya.
Amen.
Tunajianaga nini?
Kazi.
Katika kukwaza.
Ndiyo.
Mwenzako kukwaza, usiwe na neno lisilofaa, neno la kufisha, neno la kulani, neno la kumuumiza, neno la kumjeruhi.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Usiwe na maneno yasiyofaa ndani ya moyo wako.
Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Ndani ya moyo wako. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata sisi ambao nyie ambao mmeoa nyie, nataka nijiweke na mimi kumbe vibaya. Hata nyie mliooa na kuolewa, msiwe na maneno ya kufisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Msiwe na maneno yasiyofaa ndani ya mioyo yenu kwa waenzi wenu. Jamani, haleluya.
Ndiyo. Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua, mimi najiulizaga sana. Kwa mfano, tunasema hivi, mtu akishaoa na kuolewa ni kwamba wanakuwa nini? Ni kwamba nini?
Mwili mmoja.
Ni kwamba nini?
Mwili mmoja.
Unaweza ukafikiri unaongea neno gumu kwa mume wako la kumlani, kumbe unajilani mwenyewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si ni mwili mmoja?
Amen.
Kwa ukimlani mke wako umejilani mwenyewe. Ukimlani mume wako umejilani mwenyewe. Mwili mmoja. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo usiwe na maneno yasiyofaa hata kwa mume wako, hata kwa mke wako. Kwa sababu unapomsema vibaya mke wako, kwa lugha nyingine umejisema wewe. Unapomsema mume wako vibaya, kwa lugha nyingine umejisema wewe.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Usiwe na maneno yasiyofaa moyoni mwako. Maana haleluya.
Amen.
Maneno yanayotoka ndani ya moyo wako yale yanatoka ni maneno ya kubariki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ubarikiwe, uinuliwe, utukuzwe.
Amen. Amen. Amen.
Oh. Mnajua nyinyi ambao mpo huko. Sisi hatujui. Nyinyi ambao mpo huko.
Amina.
Maneno yale ya sweet sweet, hani hani, wewe atawale. Haleluya. Kutoka ndani ya moyo wako kwa mwenzi wako.
Amen. Ndiyo.
Sio sura kama bunduki. Haleluya.
Amen.
Ukisema hivyo unajisema mwenyewe.
Ndiyo.
Jamani, haleluya.
Amen.
Ndio maana ukishaoa na kuolewa utulie tu. Hata kama mume wako ni mkorofi, mume wako ni mkorofi, wewe tuliaga tu. Kwa sababu ukimsema umejisema mwenyewe.
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Si mwili mmoja, wamekuwa mwili nini?
Amen.
Mmoja.
Mmoja. Kwa hiyo ukimsema mume wako umejisema mwenyewe.
Ndio.
Kamsema mume wako umejisema mwenyewe. Kwa hiyo unajisema kwamba hey, mimi nina sura kama nani?
Ndio.
Si umemsema mume wako. Mwili mmoja. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo usiwe na maneno yasiyofaa hata kwa watoto wako.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Hata kwa jamii ambao wamekuzunguka, hata kwa familia yako usiwe na maneno yasiyofaa.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Maneno yako yawe maneno mema. Haleluya.
Amen.
Jambo la nne, kusikitika unapompa mtu kitu. Kusikitika unapompa mtu kitu. Kusikitika unapompa mtu kitu. Haleluya.
Amen.
Hebu imalizie hiyo kumbukumbu uliokuwa unaisoma. Kusikitika unapompa mtu kitu.
Kusema umekaribia mwana wa saba, Bwana mwaka wa maachilio, jicho lako likawa ovu juu ya ndugu yako, usimpe kitu. Naye akamlilia Bwana juu yako, ikawa ni dhambi kwako.
Kwa hiyo usisikitike pia unapompa mtu kitu. Jamani, haleluya. Usisikitike unapompa mtu nini? Kuna mwingine ukimpa mtu kitu unaanza kusema wale mashosti wa. Unajua wale mashosti. Yaani kinaniuma, si umetoa.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Si umetoa.
Ndiyo.
Moyo wa masikitiko unapotoa sio moyo wa Mungu. Jamani, haleluya.
Amen.
Ni moyo wa nani? Wa shetani. Kwa hivyo vitu sio anayevipanga sio nani? Sio Mungu. Ni nani? Shetani. Mungu anasema jioni ya leo, nipe moyo wako.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Nipe moyo wako. Kwa lugha nyingine anaposema nipe moyo wako, kwamba ondoa vitu vyote viovu ndani ya moyo wako ili akae kwa starehe Bwana Yesu.
Amen.
Ili akae kwa uhuru Bwana Yesu.
Amen.
Ili aachilie mambo Bwana Yesu.
Amen.
Ili akupe vitu Bwana Yesu.
Amen.
Ili akubariki Bwana Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza, tumekuwa ni mastadi sana kwenye maombi. Amina.
Amen.
Tumekuwa mafundi sana kwenye maombi. Tunamlaumu sana Mungu. Jamani, haleluya.
Amen.
Mungu, kwa nini hujanipa? Kwa nini hujanipa? Mungu, mbona hujafanya? Mungu, mbona hujafanya? Je, karakana yako ya kupokea iko sawa? Maana sisi tunapokelea moyoni. Jamani, haleluya. Vikishapokelewa moyoni vinakuja nje. Jamani, amina.
Amen.
Mungu anaviachilia moyoni vinakuja kwa nje. Sasa tunapokuwa tunamlaumu Mungu, lazima turudi kwenye karakana ya kujichunguza. Je, moyo wangu uko tayari kupokea? Na kama uko tayari, naandaaje matokeo, naandaaje kitu cha kupokelea ambacho ni moyo wangu? Moyo wako umejaa kutokusamehe, moyo wako umejaa jeuri, moyo wako umejaa kiburi, moyo wako umejaa masengenyo, moyo wako umejaa yaani kila kitu kichafu. Hivi nafikiri Mungu atakupa?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Kwa hiyo Mungu anataka tumpe moyo. Kwa nini anataka tumpe moyo? Anataka atufanyie mambo makubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo la tatu, kutokuwa mkamilifu. Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa 4 na Wafalme wa Kwanza sura ya 15 mstari wa 3. Twende hiyo 11 14.
Wafalme wa Kwanza,
11:4.
maneno ya Mungu yanasema
Ndiyo.
hivyo, wajumbe wakafika Gibea ya Sauli, wakasema maneno hayo masikioni mwa watu, na watu wote wakainua sauti zao wakalia.
Ndiyo.
Na tazama, Sauli akaja akifuata ng'ombe kutoka kondeni.
Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa 4.
Ndiyo.
Mstari wa 4.
Ndiyo.
Na Wafalme wa Kwanza sura ya 15 mstari wa 3.
Sura ya 15 mstari wa 3. Basi sasa enenda ukawapige Amaleki
Hebu nisomee mwingine aliyepata.
Wafalme wa Kwanza 15 mstari wa 3. Akaziendea dhambi zote za babaye
Akaziendea dhambi zote za nani?
za babaye
alizozifanya kabla yake,
Alizozifanya kabla yake,
wala moyo wake haukuwa mkamilifu
wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana.
na Bwana.
Haleluya.
Amen.
Nani aliyezungumziwa? Ni Samueli, ni Suleiman. Haleluya.
Amen.
Sulemani alipoanza na Mungu alikuwa ni mtu mkamilifu. Jamani, haleluya.
Amen.
Alikuwa ni mtu mkamilifu katika mambo mbalimbali, katika mambo mengi. Jamani, haleluya.
Amen.
Biblia inasema Sulemani alipozidi kuoa, maandiko yanasema wanawake walimgeuza nini? Moyo. Kwa hiyo walipomgeuza moyo, moyo wake ukaacha kwenda ukamilifu kwa nani? Kwa Bwana. Jamani, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unapokuta kuna sehemu ulikuwa mkamilifu mbele za Mungu, ukamilifu umeondoka, jua kabisa kuna kitu kimepandwa ndani ya moyo wako. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sulemani akaacha kwenda kwa ukamilifu mbele za Mungu. Jamani, haleluya.
Amen.
Aliacha kwenda kwa ukamilifu mbele za Mungu. Kwa lugha nyingine, kuna vitu aligeuka akaviacha vya Bwana. Jamani, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hata kwenye maisha yetu tunapokuwa sio wakamilifu mbele za Mungu, inamaanisha kuna kitu tumekiruhusu ndani kituongoze. Jamani, haleluya. Na hicho kitu kinachotuongoza kinatutoa kwenye ukamilifu. Na kwa sababu kinatutoa kwenye ukamilifu, Mungu anakuwa yuko mbali. Jamani, haleluya. Enenda kwa ukamilifu mbele za Bwana. Enenda kwa ukamilifu kwa mwenendo wako wote.
Amen.
Nenda kwa ukamilifu katika maisha yako.
Amen.
Kumwacha Bwana. Kumwacha Bwana. Jambo la sita, kumwacha Bwana. Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa 9. Kumwacha Bwana. Kumwacha Bwana. Kumwacha Bwana.
Maneno ya Mungu yanasema,
Ndiyo.
Hagai akapendeza sana machoni pa Farao,
Akapendeza sana machoni pa Farao,
hata akamwoza umbu la mkewe, umbu la Penesi aliyekuwa malkia.
Wafalme wa Kwanza
Sura ya 11.
sura ya 11 mstari wa 9.
Basi Bwana akamghadhibikia Suleiman kwa sababu moyo wake umegeuka.
Yesu, unasoma Biblia gani? Rudia.
Basi Bwana akamghadhibikia Suleiman,
Basi Bwana akamghadhibikia nani?
Suleiman.
Kwa sababu ya nini?
moyo wake umegeuka,
Moyo wake umefanya nini? Umegeuka.
naye akamwacha Bwana
Naye akamwacha Bwana Mungu wa Israeli aliyemtokea mara mbili.
Mungu wa Israeli aliyemtokea mara mbili.
Bwana amekutokea mara ngapi? Haleluya.
Amen.
Bwana amekutokea mara ngapi? Akamwacha Bwana. Jamani, haleluya.
Amen.
Aliyemtoa wapi? Misri. Jamani, amina.
Amen.
Aliyemtoa kwenye mateso. Na wewe ukamwacha Bwana aliyekutoa kwenye matabu huko. Jamani, haleluya. Sasa watu wanafikiria kumwacha Bwana, unaweza ukawa, sikiza, unaweza ukawa unasali lakini umemwacha Bwana. Hivi unaelewa?
Amen.
Tunaweza tukawa tunasali kitu tumemwacha nani?
Bwana.
Tunamwachaje Bwana? Tunamwacha Bwana kwa kutokufuata mambo yake. Jamani, haleluya.
Amen.
Tunamwachaje Bwana? Tunamwacha Bwana kwa kutokufanya mapenzi yake. Tunamwachaje Bwana? Tunamwacha Bwana kwa kutokuwa na ushirika na yeye. Tunamwachaje Bwana? Tunamwacha Bwana kwa kutokuwa karibu na yeye. Jamani, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunakuwaje ushirika na Bwana? Tunakuwa ushirika na Bwana katika mambo mbalimbali. Jamani, haleluya.
Amen.
Kwa maombi, kwa neno lake. Jamani, amina.
Amen.
Ndio ushirika na Bwana. Haleluya.
Amen.
Unapoomba unakuwa unajenga ushirika na Bwana. Jamani, amina.
Amen.
Kama umekuja kwenye ibada, una ushirika na Bwana. Ngoja kutafuta ushirika na nani? Na Bwana. Kwa hiyo huyu akaacha, jamani, amina.
Amen.
Akaacha, jamani, amina.
Amen.
Akaacha, akamwacha Bwana. Sikiliza, kinachomwacha Bwana sio mwili, ni moyo. Jamani, amina.
Amen.
Moyo ndio unamwacha Bwana. Na moyo ndio unaweza ukakaa mbali na Bwana. Kiwiliwili kinaweza kikaa tunakiona kiko kwa Mungu, lakini moyo wako haupo na Mungu. Jamani, amina. Hivi unaelewa hiyo? Unaweza ukawa kanisani umekuja sawa kwa mwili, lakini moyo wako umeshamwacha Bwana. Jamani, amina. Jamani, amina. Au unajionaje?
Unajiona moyoni mwako Mungu ametulia kweli? Moyoni mwako Mungu ametulia kweli? Mimi binafsi Mungu mimi hajatulia. Haleluya. Mimi binafsi. Maana najua moyo wangu unatakiwa ukarabatiwe. Haleluya. Na wewe moyo wako ukarabatiwe.
Amen.
Amina. Mungu anaposema mwanangu nipe moyo, anamaanisha kuna kitu anataka aachilie. Jamani, amina. Anamaanisha kabisa kwamba moyo wako uko mbali. Haleluya. Haleluya. Kimsingi nilikuwa sina cha kusema. Jamani, amina. Nikamwomba Bwana, nikakuta sina cha kusema. Asubuhi kwenye maombi ndo Bwana amenipa hili neno niseme na wewe kwamba moyo wako Bwana anauhitaji.
Amen.
Umelalamika cha kutosha sana, umenungunika cha kutosha sana. Mkabidhi Bwana moyo uone nini anafanya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mkabidhi Bwana moyo wako uone nini anaachilia, nini anakupa. Kuna vitu vimeshindwa kutokea kwenye maisha yetu kwa sababu mioyo yetu iko mbali na Bwana. Amina. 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 Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kutopenda kumtafuta Bwana. Kutopenda kumtafuta Bwana. Hivyo ni vitu ambavyo vinapandwa ndani ya moyo wako. Kutopenda kumtafuta Bwana. Nyakati wa pili sura ya 12 mstari wa 14. Nyakati wa pili. Soma vizuri sana. Nyakati wa pili.
Yes.
Nyakati wa pili sura ya 12 mstari wa 14. Nikaenda Zaburi.
Mstari wa 14 maneno ya Mungu anasema, naye akatenda yaliyo maovu,
Ndiyo. Naye akatenda yaliyo maovu.
kwa kuwa hakuukaza moyo wake amtafute Bwana.
Kwa kuwa hakukaza moyo wake amtafute nani?
Bwana.
Kuto kupenda kumtafuta Bwana. Nayo ni roho inaachiliwa kwako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama saizi, jamani, tuje kwenye maombi, wewe mwenyewe shahidi. Wewe mwenyewe shahidi. Mzee akasema Jumapili pale, mzee akasema leo unadokoa, kesho uko kwenye maombi. Haleluya. Kesho upo, kesho haupo. Wewe unafikiri uko sawa? Haupo sawa. Karakana yako ya moyo imevamiwa. Wewe mwenzio limevamiwa.
Nimevamiwa.
Kuna roho imeingia inakufanya wewe uache kufanya nini? Kumtafuta Bwana. Kutokupenda kumtafuta nani?
Bwana.
Moyo wako unafishwa, moyo wako unanyamazishwa, moyo wako unatulizwa, kuhakikisha unakunyima nafasi kabisa ya kumtafuta Mungu wako aliye hai. Ndio maana Mungu anasema nipe moyo wako. Jamani, haleluya.
Amen.
Ili tuwe tuna ushirika. Haleluya. Mungu anapotaka moyo wako anataka awe na ushirika na wewe. Anataka uwe na moyo wa kumcha yeye, wa kusemezana na wewe. Sawa, kanisani hatukuoni kwenye maombi sana. Je, na kwako unaombaga? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nyumbani unaombaga? Unakuta nyumbani na kwenyewe uombe. Ni nani? Ni mheshimiwa yule wanamuitaka wa ufalme wa pili. Maana yule naye ni mheshimiwa akiingia ndani mwako, anakuwa ni mheshimiwa, na maana anakucontrol. Haleluya.
Amen.
Sikiliza, shetani akishaingia kwenye moyo wako ndio mheshimiwa wako. Jamani, amina. Kwa ukikuta umeshindwa kumcha Bwana, jua kabisa kuna mheshimiwa anakuconnect, boss.
Amen.
Mwambie mwenzio boss.
Boss.
Mwambie mwenzio boss.
Boss.
Ukikuta unashindwa umeondolewa moyo wa kumcha Mungu, ujue kuna bosi umemruhusu ndani yako. Wakauharibu moyo. Usimtafute nani?
Bwana.
Bwana. Mwambie mwenzio leo namkataa bosi aliyetawala moyo wangu, naye ni shetani na vibaraka vyake, aachie. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nadhani tutaendelea siku nyingine. Nataka tuombe sana. Nataka tusome andiko la mwisho kabisa. Andiko la mwisho kabisa ambacho kilikuwa ni kipengele cha mwisho kabisa. Na vinginevyo ni vingi. Hebu nisomee Mathayo 15:19.
Mathayo 15 mstari wa 19.
Tumekuja kwenye karakana ya kutengeneza moyo. Leo ni operation ya mioyo. So,
Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya,
kwa maana moyoni Hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano.
uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi.
Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi hata asimwone Bwana, na hayo mengine tuliyosoma.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi waweza kusimama. Ni mmoja niazime simu.